Mkesha wa tarehe 28 huu itakuwa ni balaa.
The overnight service of 28th, it will be fire.
Chochote nitachotamka juu ya maisha yako
Whatever I will declare upon your life,
kitatokea, kitatimia kwa jina la Yesu.
it will happen, it will come into pass in the name of Jesus.
Itakuwa ni Ijumaa
Remember, overnight service will be on Friday to be declared a word.
ya kutamkiwa neno. So nenda jiandae kwa sababu ni Ijumaa.
Get prepared because it is Friday.
Waambie marafiki zako, ndugu zako kwamba tuna mkesha.
Tell your friends, your neighbors that we have the overnight service.
So Alhamisi itakuwa na ibada vile vile.
On Thursday we'll be having a service also.
Itakuwa ni ibada ya kinabii.
It will be a prophetic service.
Kwa sababu hatuwezi tukashindwa kuwa na ibada.
We can't miss the service.
Kwa sababu watu wengi wanakuwa wajui.
Many people, because they don't know,
So tutakuwepo Alhamisi kwa ajili ya ibada ya kinabii.
will be here for prophetic service on Thursday.
Lakini Ijumaa tutakuwepo kwa mkesha huo.
But on Friday we'll be here for that overnight service.
Nitakuwepo siku ya Jumanne kuanzia saa mbili na nusu mpaka saa 10. Jumapili tutakuwa na ibada ya meza ya Bwana.
On Sunday, we'll be having Holy Communion service.
So agano lolote limegangania maishani mwako
Any covenant that is there in your life,
litavunjika kwa jina la Yesu.
it will be broken in the name of Jesus.
Tutashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo.
We will take the body and the blood of Jesus Christ.
Ibada ya Jumapili itaisha mapema.
Sunday service will end earlier.
So mjiandae kwa ajili ya hilo.
Get prepared for that.
Mungu awatendee.
May God touch you.